Ni aje aje mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukuletea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu PROFESSOR JAY. Tuko hapa na PROFESSOR JAY na Mange Kimambi bana, kupitia ukurasa wa Mange Kimambi bana, kaandika nakala ambayo inahusu hali ya PROFESSOR JAY bana, kuhusu hali ya PROFESSOR JAY, anatujuza kuhusu hali ya mpendwa wetu PROFESSOR JAY, kipenzi cha watu wengi Prof bana. Lakini bana, hali ya PROFESSOR JAY bana aliyoeleza madam dada wa taifa hili Mange Kimambi bana. Kwanza kabisa PROFESSOR JAY kahamishwa kutoka ile private room ya ICU na sasa yuko ICU General. Kawekwa kwenye kona fulani hivi nzuri, ila hayupo tena ile room ya pekee yake, hayupo tena kwenye ile room ya pekee yake. Namjua PROFESSOR JAY by the time anapelekwa Muhimbili alikuwa kashapatwa na mino stroke bana. Kipindi anapelekwa pale Muhimbili alikuwa kashapatwa na mino stroke bana. Unaona, kwa sasa kitu kikubwa kinachomsumbua PROFESSOR JAY ni figo zimefeli. Ni inabidi tumuombee sana sana sana. Ni figo zinasemekana figo zimefeli bana. Anajaa maji mwili mzima, anapatwa homa za mara kwa mara, anapatwa na homa kwa mara kwa mara kwa sababu ya figo zimefeli mara, na sasa ana kifua kikuu, unaona, na kifua kikuu kinamsumbua. So kaanzishiwa dawa za anti-TB, kaanzishiwa dawa za anti-TB, yani ameanzishiwa dawa za kutibu kwanza kifua kikuu, unaona. Lakini wiki 2 zilizopita alianza kuharisha damu tu. Wapenzi wasikilizaji wa Safi Online, tumwombeni ndugu yetu, mpendwa wetu, rafiki yetu, baba yetu, babu yetu PROFESSOR JAY bana. Unaona, tuendelee kumuombea, tumuombee. Wiki 2 zilizopita bana alianza kuharisha damu tu, alianza kuharisha damu tu. Kuharisha damu imekata wiki hii, ila anapungukiwa damu mara kwa mara. Unaona, kuharishwa damu tena kwenye wiki hii imekata, ila tatizo tena jingine, tatizo linapona tatizo moja linatokea tatizo jingine, ambao sasa hivi anapungukiwa damu mara kwa mara. Gonjwa kuu linalomsumbua tayari linajulikana, sina hata ya kuhitaji, ni kama namzalilisha, ni hana haja hata ya kulitaja, ni kama anamzalilisha mgonjwa. Ila ni hivi, hata ikitokea maajabu ya Mungu akapona, PROFESSOR JAY hawezi kuwa yule tuliyemjua. Hii kitu ishampiga mpaka kwenye ubongo. Unaona, ugonjwa umeshampiga mpaka kwenye ubongo, yani hata akitokea maajabu ya Mungu PROFESSOR JAY akapona. Lakini Mungu huja kutenda ambapo sisi wanadamu fikira zetu zinakuwa zimefika mwisho. Mwenyezi Mungu ndo hutokezea hapo katikati yetu na kutenda miujiza yake. Naamini Mungu atatenda miujiza yake kwa PROFESSOR JAY bana, unaona. Lakini tuendeleeni kumwombea sana, tuendeleeni kumwombea sana mpendwa wetu ambaye yupo hoi, yani yupo mahututi pale Muhimbili ICU. Lakini na wenyewe wadau walikuja wakashusha komenti zao, Yesu zaidi kumpambania, ame ame and ame, yani ni Mungu tu ambaye ni wa kuweza kumpambania. Mungu amsaidie awe sawa, amina. Mungu amsaidie awe sawa, amina. Ni kweli Mungu inabidi atende miujiza wake aje, kwa sababu sisi tumefika mwisho. Unaona, malazi ni moja. Unaona, huyu hapa alisema malazi ni moja kati ya njia ya kumuondoa mwanadamu duniani. Kama Mungu hajaweka sahihi kuondoka, kutakuwa kwa kuchelewa ndugu. Ndugu, kutakuwa kwa kuchelewa ndugu. Waruhusu viongozi wa dini waje hospitali kumfanyia maombi. Unaona, Mungu kama hajatia sahihi ya kuondoka itakuwa ni ngumu sana. Waruhusu viongozi wa dini waende pale hospitali wakamwombee. Maombi ni tiba kubwa sana. Naamini katika maombi, mimi naamini katika maombi, japo na hospitali naamini, lakini Mungu huwa anatenda zaidi ya hospitali. Hata Mungu, hata wauguzi wenyewe wanasema tumwombe Mwenyezi Mungu sana. Unaona, lakini malazi ni moja ya kitu ambacho kinamtoa mwanadamu duniani. Unaona, amen. Atapona tu, Mungu mkubwa, atapona tu, Mungu ni mkubwa sana. Unaona, lakini huyu hapa mbona Mbona ubongo nao unatibika? Mbona ubongo nao wenyewe unatibika? Ubongo huyu kashauri nakala ya Mange Kimambi kuwa ubongo na wenyewe unatibika, atapona ishara. Atapona. Ni kweli, tumwombe mpendwa wetu. Hizo habari za ndani jamani zinatokaje? Ishara ala atatenda maajabu. Anauliza hizo habari za ndani kabisa zinatokaje nje mpaka Mange Kimambi anazipata? Zinatokaje? Atakuwa na watu ambao anaulizia pale. Kwani anaumwa ugonjwa gani? Kwani anaumwa ugonjwa gani? Angalia dalili za magonjwa yote yaliyotajwa hapo juu, utajua anaumwa ugonjwa gani. Dalili zinaonyesha ni ugonjwa gani. Hiyo kitu itakuwa imempiga sehemu, tutamsahilisha mgonjwa, msemo wa Mange Kimambi. Mungu ni azidi kumfanyia wepesi, ampe uponyaji. Mungu azidi kumfanyia wepesi, ampe uponyaji. Amen. Lakini hujafa hujaumbika. Unaona huyu hapa kaja Saida Alazedi bana, hujafa hujaumbika, yani Labi na kuomba mwisho mwema. Labi anakuombea mwisho mwema na kuomba pia waondoshe malazi wagonjwa wote wapone, kwa kuwa wewe Allah ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Unaona, hujafa hujaumbika ya Labi na kuomba mwisho mwema. Huyu hujafa hujaumbika, ya Labi anaomba mwisho mwema kweli, na mimi naomba mwisho mwema na kuomba pia waondoshe malazi wagonjwa wote wapone, kwa kuwa wewe Allah ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu kweli. Amen. Allah ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ishara Mwenyezi Mungu bana atatenda miujiza yake. Mimi kuna kitu sikielewi. Huyu hapa yeye kuna kitu hakielewi. Kitu gani hicho bana? Unaona mpenzi msikilizaji, kitu gani hicho bana? Unaona haya ni malazi tu, wote tutaondoka duniani. Haya ni malazi tu, wote tutaondoka duniani. Unaona bana, mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, endelea kutufuatilia, tunaendelea kukuletea makala. Unaona makala zetu ambazo ni za PROFESSOR JAY bana, ambazo zilikuwa zimeandaliwa na Mange Kimambi na sisi tunafanya tu kuziendeleza. Lakini wadau waliendelea kushusha komenti zao, bana. Unaona hawezi kupona. Unaona hawezi kupona, wangemuombea sala ya kitubio. Unaona hawezi kupona, wangemuombea sala ya kitubio kama alivyoomba Magufuli kufanyiwa. Unaona hawezi kupona, angeombewa sala ya kitubio kama alivyomwombea Magufuli, alivyoomba Magufuli kufanyiwa. Profesa katuacha ghafla sana na magonjwa mengi makubwa makubwa. Profesa katuacha ghafla sana, magonjwa mengi makubwa sana. Majibu ya dokta sio majibu ya Mungu, na amini Mungu wa mbinguni atamponya. Majibu ya dokta sio majibu ya Mungu, naamini Mwenyezi Mungu atamponya bana. Mwenye Mungu atatenda miujiza. Mwenyezi Mungu atatenda miujiza yake. Mwenyezi Mungu atatenda miujiza yake. Baba, haujawahi kushindwa na hakuna nzito kwako. Tunamuomba umuone huruma ndugu yetu Joseph. Tunaomba umpe afya njema. Baba, hujawahi kushindwa kweli. Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa na hakuna zito kwako. Tunamuomba umuonee huruma ndugu yetu Joseph Haule, PROFESSOR JAY bana, tunaomba umpe afya njema. Amen. Ni kweli, tuendelee kumwombea hadi nimeogopa vyote. Hadi nimeogopa vyote. Hayo mtu mmoja ana soko nayo. Mungu, asante kwa uzima wa afya unaotujalia mimi na familia yangu. Mungu uliye mponyaji, usiyeshindwa na jambo, msamehe pale alipokosea, mtakase kwa damu ya Yesu Kristo, umrejeshe afya kamwe, umrejeshe afya yake kwa ajili tu ya utukufu wako Baba Mungu. Amen. Ni kweli, ni kuombea familia yako na kuombea na ndugu zako. Maombi wenye haki siku zote huwa yanatenda kazi. Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa, utakuwa okay tu, usijali kaka. Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa, utakuwa tu.